Na kurudisha nyuma. Ingia YouTube angalia, kuna interview ambayo Diamond alimwibiaga wimbo Baba Levo.
Alimwibia.
Na kulikuwa na kesi Baba Levo na Diamond. Na Baba Levo aliongeaga maneno makali sana kwa Baba Levo na Dayna Nyange.
Okay, Dayna, hebu sikiliza. Kwa hiyo ulipomtumia Diamond alikuwa hajawahi kwenda kwa Shedi. Alipoipata ile ngoma akaenda kwa Shedi. Yaani ile ngoma ikamconvince aende kwa Shedi.
Ile nyimbo ndio ilimconvince Diamond kwenda kwa Shedi. Lakini kwenda kwa Shedi alikwenda kitofauti, kwamba kwa lengo la kunizunguka mimi na kwenda kuitumia ile beat.
Wakaongea. Subiri Dayna, hiyo demo uliokuwa umemtumia Diamond na Adamu ilikuwa ndio ina beat hiyo hiyo ambayo Diamond ameitumia kwenye hii Number One.
Yeah, ilikuwa ina beat hiyo hiyo. Yaani hii ambayo demo ambayo baadhi ya watu sasa hivi imeonekana kusambaa, watu wameisikia, ndio demo ambayo nilimtumia Adam. Na kazi ilikuwa inafanyika kwa moyo sana. Yaani na naamini hata Shedi alikuwa anaifanya kazi kusikilizeni kwa ifanye kwa lengo kwamba tufanye tena liwe tena, kuna alikuwa ananiambia Dayna, sasa hivi inabidi tufanye kitu kikubwa ambacho kinaweza kikahakikisha tunaivuka Nivute Kwako. Nakumbuka kabisa mbele za Mwenyezi Mungu Shedi alikuwa ananiambia hivi. Akaambia kwa inabidi tufanye kitu hiki, kwa inabidi wewe ukaze kwenye nyimbo. Yaani hapa na tulikuwa tuna imani kubwa kubwa, kwa sababu nasema tu ukweli, kwa sababu Diamond ni mtu msanii ambao nilikuwa nategemea ningefanya naye ile kazi kwa malengo yangu na kwa uwezo wake na kwa uwezo ambao ninautumia mimi ningeweza kunifikisha sehemu fulani. Lakini sasa katikati hapa mimi nikawa nimepata taarifa, nikamwambia kuna beat yako anaitumia Diamond kwa Shedi. Nikamwambia beat gani ambayo anaitumia Diamond? Akaniambia ile ambayo ulikuwa unataka kufanya naye nyimbo, nilisikia kuna nyimbo ambayo unataka kufanya naye lakini ndio hiyo Diamond anaitumia. Mimi nikakataa, haiwezekani. Diamond anajua kabisa ile nyimbo jinsi gani imetumiza kichwa kuhakikisha tunaonana mpaka kuhakikisha yani kwamba kwa lengo kwamba tuifanye pamoja, alafu leo aje kufanya kitu kama hicho tena bila hata kuniambia mimi. Nikakataa, nikasema haiwezekani, mimi nakataa. Akaniambia basi kama hivyo sawa. Na mimi yani ndani ya moyo kabisa nilikataa, nikajua hakuna kitu ambacho kinawezekana. Basi baada ya muda siku tena nikaja nikapigiwa simu, akaniambia mimi nakutumia sasa hii nyimbo usikilize kama kweli au sio kweli. Nikaidownload na nikakusikiliza, nikaona ni kitu kile kile kwamba Diamond kaitumia ile beat kwenye nyimbo yake. Mimi nilikuwa sijui inaitwaje, kama ndio inaitwa Number One, lakini mashairi ya ile nyimbo ambayo nilikuwa nayo chorus ndio ilikuwa inaitwa hivyo hivyo. Kwa kitu kikubwa nilichokisikiliza kwa pale, pamoja kwamba sitaki kuingia nami kusema vitu vingine, lakini kitu kikubwa mimi nasema tu ni beat ambayo ametumia. Japo naamini kwamba Diamond kama Diamond aliposikia, unajua wakati mwingine msanii yoyote unaweza ukasikilizishwa beat usiione nzuri, lakini kama kuna mtu akaifanyia kitu, wakati mwingine ukaiona kitu ni beat nzuri kutokana na mtu alivyoimbia. Umeona? Kwa hiyo unaweza kukuta vile alivyoimbia na wewe ikakupa uwezo wa kuweza kuimbia tena. Kwa sababu Diamond mimi nilimpelekea kitu ambacho nimekiimba, na hii demo ambayo kama umeweza kuisikia sehemu yoyote ndio demo.